Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Liti mkoani Singida, ambako mchezo wa hatua ya nusu fainali, mchezo wa pili unachezwa hapa katika dimba hili ambako mwenyeji wa mchezo Singida Big Stars anamkaribisha Young Africans kutokea pale jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Jangwani, katika mchezo wa kuweza kuamua nani ambaye ataenda kuungana na timu ya Azam FC katika hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Na ikumbukwe kwamba vikosi hivi viwili vilikwisha kukutana wiki iliyopita katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Singida Big Stars akaweza kuibuka kupigwa au kupoteza kwa goli 2-0. Na zungumzia Young Africans aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, moja kwa moja akaweza kubeba alama tatu kunako hili hili dimba ambako leo hii kunachezwa mchezo wa hatua ya nusu fainali. Nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo moja kwa moja kwenda kuungana na timu ya Azam FC? Na nikukumbushe wale wachezaji ambao waliweza kutupia nyavuni katika mchezo uliopita ni Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, ambaye leo hii Clement Mzize katika kikosi cha Young Africans ameweza kuanzia, lakini pia Stephane Aziz Ki naye yupo katika kikosi hiki cha leo ambacho kimeweza kuanza hapa. Na kwa haraka haraka niweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili, ikiwa tayari timu zote mbili zimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na ukitazama atmosphere ya uwanja mashabiki wengi wameweza kujitokeza kunako uwanja huu kuweza kushuhudia timu ambayo itaenda kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sport Federation. Hasa mashabiki wa kikosi cha Young Africans wao wameweza kujitokeza kwa wingi, wananchi wanavimba, wananchi wanatembea kifua mbele, hasa ukizingatia kikosi chao kimekuwa na msimu mzuri huu mwaka 2022-23, na sasa hivi timu zote mbili zipo katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu tayari imekwisha kuanza. Na kwa haraka haraka ni kukumbusha vikosi ambavyo vimeweza kuanzishwa na makocha wa timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha timu ya Young Africans nambari 1, mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na zile nyavu zinakuwa salama ndani ya dakika 90 ni Metacha Mnata, golikipa nambari 2 wa kikosi hichi cha Young Africans, akichukua nafasi ya golikipa nambari 1 ambaye hayupo kunako kikosi hiki cha leo kutokana na matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Nambari 2 Juma Shabani, nambari 3 Joyce Lomalisa, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye siku zote amekuwa ni mchezaji kiongozi, kwa lugha rahisi unaweza kusema ni captain wa kikosi hiki cha Young Africa. Nambari 4, nambari 5 ni Doumbia, nambari 6 Zawadi Mauya, nambari 7 Jesus Moloko Yesu wa Kongo, nambari 8 Shua Boy, nambari 9 Clement Mzize, nambari 10 akicheza Stephane Aziz Ki na nambari 11 akicheza Faridi Musa. Na nikukumbusha kwamba katika kikosi hichi ambacho Profesa Nasreddine Nabi ameweza kukianzisha katika huu mchezo kuna wachezaji wawili ambao waliweza kuipa Young Africa ushindi hapa hapa kunako uwanja huu wa Liti mkoani Singida katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao uliweza kuchezwa wiki mbili ambazo zimekwisha kupita. Stephane Aziz Ki alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuiandikia Young Africans goli la kwanza katika ushindi wa goli 2-0, huku Clement Mzize akija kumalizia goli la pili ambako mpaka dakika 90 za mwamuzi na Prince wa Kipenga Young Africans ilikuwa inaibuka na ushindi wa goli 2-0, lakini pia iliweza kuibuka na ushindi wa alama 3 hapa hapa kunako dimba hili la Liti mkoani Singida. Leo hii Young Africans pamoja na Singida Big Stars wanakutana tena katika uwanja huu wa Liti mkoani Singida kuweza kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali. Anatafutwa timu ya kuweza kwenda kuungana na Azam FC kunako hatua ya fainali Ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Na tukigeukia katika kikosi cha timu mwenyeji, na zungumzia kikosi cha timu ya Singida Big Stars ambacho kinaongozwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Hans Pluijm, nambari 1, yule mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba milingoti mitatu ya kikosi cha Singida Big Stars inakuwa salama. Ni golikipa nambari 1 wa kikosi hicho, na mzungumzia Haule. Nambari 2 Jian, nambari 3 ni Shafi Kibatambus, nambari 4 ni Pasco Wawa, mchezaji ambaye ndiye captain wa kikosi hiki cha Singida Big Stars. Nambari 3 ni Biamskarno, nambari 5 ni Kagoma, nambari 6 Ndambwira, nambari 7 Kaseke, nambari 8 Kibabage, nambari 10 ni Bruno Gomes da Rosa, mchezaji ambaye amekuwa hatari sana kunako kikosi hiki cha Singida Big Stars, hasa kwenye ile mipira ya kutengwa amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuingiza nyavuni ball. Nambari 11 ni Frank Kazadi. Hichi ndicho kikosi cha timu ya Singida Big Stars. Na katika upande wa substitution namuona Ibrahim Rashid, namuona Bright, namuona Paul Godfrey, namuona Medi Kagere akianzia benchi, lakini yupo Hamis Ndemla katika benchi, Kevin Nashon, lakini pia yupo Hamisi Tambwe, mkongwe wa soka huu, pamoja na Mangalo, bila kumsahau Nasoro Sadun, yupo katika kikosi cha Singida Big Stars katika benchi. Na niliweza kusahau kuweza kutajia wachezaji wa kikosi cha Young Africans ambao wameweza kuanzia benchi. Yupo Eric, yupo Kibwana Shomari, Dickson Job, Mudathir Yahya, Yannick Bangala, Tuisila Kisinda, Dennis Nkane, Kennedy Msonda pamoja na Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa tishio sana kunako michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kunako michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha kocha wa Young Africans Nasri Nabi akisaidiana na Cedric Kaze kocha msaidizi, lakini pia kikosi cha kocha wa Singida Big Stars na mzungumzia Hans Pluijm, pasipo na shaka unahitaji unaona utakuwa ni mchezo safi, utakuwa ni mchezo wa kuweza kutafuta alama, mchezo kuweza kuamua nani ambaye ataweza kutinga moja kwa moja kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Na dakika 90 za mchezo huu ndizo ambazo zitaenda kuamua nani ambaye ataweza kutinga kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwenda kumfuata Azam FC, nani kuweza kuendelea na mashindano na nani kuweza kuyaga mashindano. Na ukitazama kikosi cha Young Africans, kuna wachezaji muhimu ambao mara zote katika michezo muhimu wamekuwa wakianza. Leo hii wameweza kuanzia benchi. Unadhani kocha Nabi ameweza kuwabakisha kwa ajili ya mchezo unaofuata, mchezo wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Namuona Kennedy Msonda, lakini pia yupo Fiston Kalala Mayele, pasipo kumsahau Tuisila Kisinda, wachezaji ambao mara zote wamekuwa wakianza kunako kikosi cha kwanza cha timu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni mara chache sana umeweza kumuona Fiston Kalala Mayele akianzia benchi, lakini kwa Tuisila Kisinda na Kennedy Msonda imekuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa Fiston Kalala Mayele imekuwa mara chache sana kumuona mchezaji huyu akianzia benchi. Pasipo na shaka kutakuwa na kitu ambacho kocha Profesa Nasri Nabi akisaidiana na Cedric Kaze wameweza kukiona na kuweza kumwachia Fiston Kalala Mayele kuweza kumwacha ndani ya kikosi hiki cha kwanza kuweza kumwanzisha benchi. Kikosi cha Young Africans kinakokosa nyota wake wawili ambao sio sehemu ya kikosi hichi. Mchezaji wa kwanza ni Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi cha Young Africans, na mchezaji wa pili ni Aucho, ambao hao wote wameweza kupata matatizo ambayo yameweza kuwafanya wawe nje ya kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans. Dakika 90 za mtanange huu hapa hapa kunako dimba la Liti zitarindima, na tupo tayari kuweza kukupa matangazo haya moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa Liti mkoani Singida, ambako tutaenda kushuhudia timu ipi ambayo itaweza kuibuka na ushindi na moja kwa moja kuweza Kutinga kunako hatua ya fainali kwenda kuungana na kikosi cha matajiri wa Chamanzi, na zungumzia Azam FC kunako hatua ya fainali ambayo itaenda kupigwa pale Mkwakwani mkoani Tanga, ambaye huko ndiko uwanja ambao utaweza kuruhusu kuchezwa kwa fainali hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Na ukitazama kikosi cha Young Africans kimekuwa ni kikosi kipana sana, hasa ukiangalia katika kikosi hiki cha leo unamuona Doumbia, mchezaji ambaye ni beki ambaye kwa muda mrefu hajaweza kuwa sehemu ya kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans, lakini leo hii kocha Profesa Nasreddine Nabi ameweza kumwamini na kuweza kumwanzisha katika mchezo wa leo dhidi ya Singida Big Stars. Singida je, ataweza kufungwa kwa mara ya pili hapa hapa kunako uwanja wa Liti mkoani Singida? Ikumbukwe hapo juzi mchezo uliweza kupigwa hapa Ligi Kuu Tanzania Bara akaweza kupoteza kwa goli 2-0. Leo hii mchezo huu umeweza kurudiana hapa hapa kunako uwanja wa Liti. Je, Singida ataweza kulipa kisasi na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation kwenda kuungana na Azam FC? Mimi na wewe hatuna majibu. Majibu yatakuja kujibiwa ndani ya dakika 90 ya mchezo. Bwana, mimi nisiwe na mengi ya ziada, naona muda umesha kwisha kuanza na mchezo umekwisha kuanza katikati ya uwanja. Nirudishe matangazo studio. Tukirejea tutaanza kukupa mbiringe mbiringe na matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa mkoani Singida, uwanja wa Liti, ambako Singida Big Stars anamkaribisha Young Africans kutokea pale katika makao makuu ya kikosi hicho Jangwani, mkoa wa Dar es Salaam, Kariakoo. Kwenu studio.